Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Nafasi adhimu kabisa na Yusuph Mlela, moja kati ya mastaa kutoka kwenye kiwanda cha filamu nchini ambao amepata nafasi ya kuja Dr. Sweet leo. Hongera sana kwa mwaliko huu mkubwa, Yusuph Mlela.
Kiukweli kwanza mimi nishukuru uongozi mzima wa Dr. Sweet kwa sababu wameweza kunipa heshima hii siku ya leo mimi kuweza kufungua sehemu hii, kwa sababu leo ndio siku ya uzinduzi. Kwangu mimi nafikiri nasikia heshima sana. Ya, ni kitu kikubwa sana kwangu mimi. Nafikiri huu ndio mwanzo, na kama unavyojua mambo ya koni na nini na nini mjini ni sehemu chache. Sasa kupata sehemu ambayo ya quality kama hii alafu vinauzwa vitu kama hivi, nafikiri kuwakaribisha watu wote kuja kujikula ice cream zenye utofauti. Yeah, kuna ice cream nyingi zipo, lakini ice cream za hapa ni za utofauti. Kwa hiyo naamini kabisa watu watakuja hapa na wataenjoy kula ice cream za hapa. Yeah.
Umepata nafasi ya kutest kidogo, hebu tupe kidogo ladha zake na umezionaje koni na ice cream za hapa?
Bwana, amazing. Kiukweli kuna flavor nyingi sana hapa ambazo mtu yoyote anaweza akachagua kile anachokitaka. Kiukweli ni amazing, flavor za kitofauti kabisa ambazo mimi mpenzi wa ice cream, unajua nakula ice cream sehemu nyingi nyingi, lakini kiukweli nimekutana na utofauti ambao sijawahi ladha za kitofauti kabisa. Kwa naamini kabisa sehemu hii italeta mapinduzi ya sehemu za ice cream zote hapa Kibongo Bongo. Yeah.
Sema hizi sehemu za kina watu kama kina Mlela, watu wenye hadhi fulani hivi, sisi watu wa huko ndani ndani hazitufai. Hebu waambie kidogo.
Yeah, nataka niwaambie ice cream za hapa ni bei ni kawaida kabisa, bei affordable. Mtu yoyote wa hali yoyote anaweza kuja hapa na kaburudika na ice cream anayotaka. Yaani bei ni kama za sehemu nyingine za kawaida tu ambazo za hapo unaweza ukazikuta ni cheap zaidi. Kwa hiyo watu wasiogope kutokana na mazingira, waje wa enjoy ice cream, wapate tofauti na taste tofauti kabisa.
Tunaishia kula tu hapa hapa au utachukua pia kupeleka nyumbani kwa marafiki na nini?
Lazima mzee, na familia na watoto. Kwa hiyo nikishakula hapa na mimi nitachukua kwa ajili ya kupelekea kwa familia yangu, watoto na wao wakaonje utamu wa ice cream za hapa.
Sawa. Kwa ambao hawajaiona kama ni sehemu fulani hivi ya fursa, una nini cha kuambia vijana?
Kikubwa tu labda niseme kwamba mandhari nzuri kwanza sehemu yenyewe, umeona? Alafu unaweza ukapata picha nzuri kwanza ambazo inaweza kukuonyesha uko sehemu fulani hivi. Unajua kwa unakula ice cream, mazingira mazuri ambayo unaweza ukapata ma selfie. Siku hizi unajua mambo ya mitandao. Kwa hiyo ni fursa kwa kijana, location kali, kwa utakula ice cream huku ukipiga picha nzuri ambazo zitakufanya ushine katika mitandao na maisha yakaendelea. Maisha ni kufurahi, au sio? Yeah man.
Tuende moja kwa moja kwenye ambacho kimetufanya pia tu kwa kufahamu filamu. Na tumeambiwa siku za hivi karibuni tunaelekea kwenye tuzo za filamu kwa mwaka 2021. Nataka kufahamu Yusuph Mlela ni mmoja kati ya wasanii ambao watashiriki kwenye tuzo hizo.
Yeah, Tanzania Film Festival hizi ni tuzo kubwa. Yeah, tuzo kubwa na tuzo za kwanza zinafanywa na serikali. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe nilitamani na ndio maana nimepeleka filamu yangu. Kwa hiyo tarehe kama 14 nafikiri siku mbili tatu hivi yatatangazwa majina ya watu ambao walikuwa nominees. Siwezi jua, lakini naamini kwa filamu ambayo nimeipeleka na mimi nitakuwa mmoja wa nominees ambao watashiriki katika tuzo hizo. Yeah.
Baada ya ukimya mrefu sana kwenye upande wa filamu, huu ndo mwanzo wa kurudi kwa filamu na kuwa na zile hadhi ambazo zilikuwepo mwanzo, kwa sababu kuna maneno mengi yamekuwa yakiendelea mtaani kwamba filamu zetu zimeshuka hadhi na vitu vingine kama hivyo. Uwepo wa hizi tuzo ndo mwanzo wa kurudisha ile hadhi ya filamu nchini kwetu.
Kiukweli kwa asilimia kubwa sana naamini kabisa uwepo wa hizi tuzo utafanya sisi tuheshimike, kwa sababu filamu tasnia ilikuwa haina tuzo. Kwa hiyo tunaamini hizi tuzo zimeandaliwa na serikali na serikali yetu ni watu ambao wasikivu. Tunaamini watazisimamia basi vizuri ili kutupa motivation sisi wasanii, kwa sababu mnapokuwa mnafanya tu vitu alafu hamna tuzo inakuwa hakuna ushindani, unajua. Lakini sasa hivi watu wata work hard.
Endelea kuenjoy nini vitu vitamu.
Hatari sana. Unaona kwanza balaa ile. Midonge midonge kama hivi. Hivi sio vidonge babu, haya ni madini.
Naam. Noma sana.
Unaweza ukaujua vidonge ukanywa Panadol nini? Haya madini babu.
Na ni Dr. Sweet pekee inapatikana vitu kama hivi.
Yeah, Dr. Sweet pekee ndio vinapatikana vitu kama hivi. I say, nafikiri wenyewe mnajionea eh? Hatari. Kwa karibu sana Dr. Sweet uweze kupata vitu kama hivi.
Endelea kula kidogo tukiendelea kupiga story mbili tatu, hamna tatizo.
Yeah. Sawa ndugu yangu, ngoja kwanza nipige sip moja.
Na hapa leo ni umekuwa tu mgeni rasmi katika ufunguzi ama pia ni balozi wa Dr. Sweet? Nataka tufahamu.
Okay, Siku ya leo mimi ni mgeni ambaye nimekuja katika uzinduzi, lakini tupo chini katika kuongea mipangilio kama nitapewa balozi au la. Huo ndio kweli. Sasa ningesema ni balozi rasmi wakati bado mazungumzo hatujamalizana. Lakini kama mazungumzo tutaongea, basi nitakuwa official balozi wa kutangaza Dr. Sweet. Yeah.
Tuna nomination tofauti tofauti. Kwako ukiwekwa na msanii gani wa filamu, wewe utaacha kuambia hata mashabiki zako wakupigie kura, wampigie kura yule pale. Ni msanii gani wa filamu kwa sasa hivi ambaye ukisimama naye unaweza kuambia mashabiki waache kukupigia kura, wewe wampigie yule?
Kwa sasa hivi mimi naona nimekuwa bora sana. Yaani kwamba mimi naona yani nitawaambia mashabiki wanipige mimi tu mwenyewe kwa sababu najiona kwa sasa hivi nimekuwa bora, nipo katika game kwa muda mrefu, kwa na experience na material, uwezo wa performance umekuwa mkubwa zaidi ya ilivyokuwa mwanzo. Yeah, nafikiria kama sasa hivi ukiangalia tamthilia yangu mpya ambayo inaruka DSTV inaitwa Sinia, utaelewa nini ninachomaanisha. Kwa hiyo kwa sasa hivi najiona mimi.
Nilikuwa nataka nirudi hapo hapo kwenye tamthilia. Ni kama haukuonekana kwenye tamthilia muda mrefu hivi. Nini kimekupa huo msukumo pia wewe kuwa ni moja kati ya wasanii ambao wameingia kwenye tamthilia moja kwa moja?
Tamthilia kwa sasa hivi zinalipa. Zinalipa na ndio trending sasa hivi. Kwa sisi tunataka pesa au vipi? Kwa hiyo ndio maana tumeamua kufanya tamthilia. Ingawa movie zipo na zitakuja kuanzia mwakani inshallah. Kuna platform ambayo tuta introduce ni mpya kwa ajili ya movie, lakini kwa sasa hivi tamthilia ndo zinaridi, na mtu ukifanya tamthilia manake unapata kipato. Kwa ndio maana unaona wote tunakimbilia huko.
Wewe na Ebitoke, kama mlikuwa kwenye series fulani hivi ya mahusiano ambayo ilionekana na nini, alikuongelea pia juzi kwenye interview. Bado ni watu ambao mnawasiliana na situation ya mahusiano yenu iko vipi sasa hivi?
But it's okay, we are friends. Hatuna shida mimi na yeye, sisi ni marafiki tukutana. Yale mambo yashapita, unajua wrong time yameshapita. Nafikiri sio kiki tena, haina trending tena. Kwa nafikiri tutaongelea sana, lakini we are friends. Tunaheshimiana na maisha yanaendelea.
Mimi nitegemea kukuona na mtu hapa. Unajua hizi ni sehemu ambazo wanakujaga wawili wawili bwana. Mbona kuja peke yako?
Yeah, mimi nimekuja na mtu, unaona pale ma official bodyguard mwanangu. Niko naye, nimekuja naye.
Yule mlinzi sasa, yule mlinzi.
Ah, unasema mama manake. Of course, unajua kuna sasa hivi nimeamua mahusiano yangu ni azibe kidogo kwa sababu nimegundua nikiwa naonyesha onyesha mara nyingi hayadumu. Understand? Kwa hiyo nimeona bora nipige chini chini ili tuone nitadumu. Manake niki expose naona watu maneno mengi, ukatoa hivi ukatoa hivi, basi mwisho wa siku yanaporomoka haraka. Hebu nione nikizima sasa hivi nikienda moto chini itakuwaje? That's it.
Tasnia kama imekosa majina mengine mapya, yamebakia yale yale. Tunawasikia kina Hemedi, kina Yusuf, kina Gabo, lakini hatuoni watu kama hao wengine. Nyinyi mnaona ni sawa tu hii au mmejipanga vipi kuwatengeneza kina YUSUPH MLELA wengine wengi?
Yaani kwa sasa hivi changamoto iliyotokea, filamu zilienda chini. Lakini mbona watu wapo, kina Mutra, kina Patrick Kanumba, kuna vijana wengine wengi tu wanafanya masales sasa hivi, wana uwezo mkubwa. Wao ndio vijana wa baadaye ambao watakuja kushika game, kwa sababu isitoshe sisi tuko wachache na game inazidi kuhitaji watu wengi bado, yani game inahitaji watu wengi. Kwa kama hao mimi naamini muda ukienda wao ndio watashika hatamu. So wapo, ila ndio hivyo hawajapata tu. Yeah.
Sawa. Akitokea mteja hapa akasema nataka kuhudumiwa na Mlela sasa hivi, uko tayari kufanya hivyo?
Of course, na akitokea mteja akisema nimhudumie, namhudumia kwa sababu naona anachokifanya si kitu kigumu sana, kuzungusha zungusha hivyo. Labda nitatoa mtonge mkubwa hivi maybe, lakini kuzungusha zungusha hivyo mimi naweza. Yeah.
Maliza na hiki ambacho kimetuleta hapa, una nini cha kuzungumza kwa ujumla? Ushaendelea kutest na kutest ladha tofauti kutoka hapa Dr. Sweet.
Kiukweli nataka niwaambie ice creams zinazopatikana hapa Dr. Sweet ni ice cream za kitofauti sana. Wewe ambaye unaniangalia sasa hivi, hebu njoo hapa Seacliff uje kujaribu hizi ice cream, uone utofauti wa ice cream za hapa. Naamini utanielewa hichi ninachokisema hapa. Asante sana.
Samahani, naomba nikurudishe kwenye tuzo kidogo.
Yeah. Sasa hivi. Kiukweli kwa sasa hivi mimi mpaka leo hii na kama IRENE UWOYA atakuwepo, nitataka apigiwe, nitasimama kwa IRENE UWOYA sababu she's my best actress of all time. Yeah.
Asipoigiza miaka 10 bado atabakia kuwa best kwako.
Yeah, she is, kwa sababu ana uwezo. Yeah.